Ufahamu kuhusu neno la Mungu ni kwamba neno la Mungu nalo lijua lianze kuwa substance, lianze kuwa kitu ambacho unakiamini na kukiishi. Fikiria Mkristo leo anasikia bundi porini, anaanza kuhisi nani atakufa, nani atakufa, na Yesu yuko pamoja naye. Anasikia vitu vinapita juu ya bati, anaanza kutetemeka. Yaani jirani asiyemwamini Yesu, asiye na Yesu kabisa, na yeye hawana tofauti. Wote wanafanya nini? Wote wanatetemeka. Yuko hapo, shindwa kwa damu la Yesu, nakataa. Sio anaposema nakataa, sio kwa sababu ana imani, ni kwa sababu anaogopa. Anajaribu kurusha silaha, pengine mojawapo inaweza ikafanya kazi. Unajua kuna tofauti ya kusema kitu unakiamini na kuna kitu kwa sababu unaogopa. Mwae kuona watu wanapoanza safari, wanapoomba yale maombi, unafikiri wanamwamini Mungu, kumbe wanaogopa ajali. Najifunika kwa damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu barabarani kuanzia Magufuli mpaka Arusha. Kwa hiyo wanatembea, ninapita juu ya damu ya Yesu, kumbe unapita juu ya lami. Lakini ufahamu kamili ni ule ambao mtu kila alichokisema Mungu hana mashaka nacho. Wazungu wangesemaje? You take God at his word. Kila ambacho amekisema nachukua na kukiamini. Kwa hiyo wakati huo kama vile kuna ufunguo kwenye akili yake umepita, alafu ukafungua rumu mpya, chumba kipya cha ufahamu ambacho alikuwa hajui kabla.